Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya bibie ANJELLA siku ya jana. Ni kwamba bwana ANJELLA jana alipromote, alikuwa anatoa announcement au anatangaza kwa mashabiki zake kwamba kuna ngoma inakuja siku ya leo, ambapo tayari leo hii majira ya saa 4 ngoma hiyo imeshatoka. Lakini jana the way alivyokuwa anaipromote ile ngoma ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni kama vile alikuwa pia anatupa dongo au anatupa jiwe gizani kwa Harmonize Konde Boy. So ni kwamba ANJELLA bwana aliposti akaandika ujumbe ambao ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba ni kama vile anaisema vibaya ngoma ya DIAMOND Platnumz, moja kati ya ngoma ambazo DIAMOND amezitoa hivi karibuni ambayo imepokea negative review nyingi. Yani watu wengi sana wamekuja kuicomment au wameijaje negatively, wakiwa wanadai kwamba ngoma sio nzuri, ngoma ni mbovu, haina ubora wowote. So ni kwamba ngoma hii ya DIAMOND inakwenda kwa jina la Unachezaje, ambapo watu wengi sana kiukweli wameikataa. Tunaweza kusema hivyo kwamba watu wengi sana wamekuwa wanasema kwamba ngoma ni ya kawaida. Pia vile vile amekopi mashairi na vionjo kutoka katika nyimbo nyingine tofauti ambazo zimeshatoka katika game hii ya Bongo Flava, nyimbo takriban tatu hivi. Wanadai kwamba DIAMOND amekopi vionjo na vibwagizo ambavyo vimetumika katika ngoma hizo, kaviweka katika ngoma yake hiyo ya Wanachezaje. Hata hiyo title tu yenyewe tayari tulishawahi kuisikiaga nyimbo ya Msami akiwa anaimba, ana ngoma yake inaitwa, kuna vibwagizo alikuwa anaviweka, anauliza baadhi ya style na watu wanachezaje. Nadhani nakumbuka pia ngoma ya Makomando na vitu vingine kama hivyo. So ANJELLA bwana jana akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati anatoa announcement kwamba leo ataachia ngoma hiyo ya Toroka ambayo ameshirikiana na Harmonize. Akaandika, ameposti hiyo ile cover photo ya ANJELLA featuring Harmonize, ngoma inaitwa Toroka, alafu pale chini iko produced by Daxo Charlie pamoja na imefanywa mixing na Young Kizi. Sasa ANJELLA bwana ameandika kwamba caption sasa ndio iliyozua utata. Ameandika kwamba bwana torokeni huko kwenye midumange yao, njoeni muone huku tunachezaje na Harmonize Konde Boy. Ameandika hivyo kwamba amewaambia watu watoroke katika midumange. Sasa hii moja kwa moja watu wakawa wameshajua kwamba amezungumzia maneno mawili hapa kwamba toroka huko kwenye midumange yao, alafu njoeni huku muone tunachezaje. Sasa unachezaje ni ngoma ya DIAMOND. Sasa amesema kwamba watu watoke huko katika midumange waje waone wao huku yeye na Harmonize wanachezaje. Sasa hii issue bwana ni kwamba kiukweli hii issue bwana imezua utata. Imezua utata tena wa hali ya juu, ambapo watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kwa sababu wameona kabisa kwamba hili lilikuwa ni dongo kwa Harmonize, kutoka kwa ANJELLA kwenda kwa DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo watu wakahisi kama vile ANJELLA na yeye pia ameanza kumchamba DIAMOND kwa namna moja au nyingine. Sasa Nicki hapa yeye ameposti kwamba bwana ANJELLA anatoa wimbo mpya kesho unaitwa Toroka. Sema hii caption ya ANJELLA ni dongo la sadala mchana kweupe, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile hapa kuna Stories za Town wameposti hiyo, wakaandika caption kwamba ANJELLA anatoa nyimbo mpya kesho inaitwa Toroka. Sema hii caption inaonekana kabisa alikuwa anamchana DIAMOND. Kari akaja akaposti akasema kwamba bwana First Lady wa Konde Gang ANJELLA ametupa dongo kwa CEO wa Wasafi yani DIAMOND Platnumz wakati akipromoti project yake mpya ambayo amemshirikisha bosi wake Harmonize TZ. ANJELLA ametupa dongo hilo kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba toroka huko kwenye midumange yao, njooni huku muone tunachezaje na Harmonize. Page nyingine tena hapa amekuja ameandika kwamba bwana, mmeielewa hii caption ya huyu binti wa Konde Gang. Mtu mwingine tena hapa amekuja amesema bwana ANJELLA anaachia ngoma yake mpya siku ya kesho akiwa na Harmonize, inaitwa Toroka, ila hili dongo nadhani hata kipofu tu analielewa, ameandika hivyo. New Konde Girl na yeye pia amekuja akaposti akasema kwamba bwana, yani ANJELLA amenifurahisha sana, kesho tunaisubiri kwa hamu aisee, Sadala tutamuonyesha tunachezaje. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana huko mitandaoni kuhusiana na ngoma mpya ambayo imetoka leo. Ngoma inakwenda kwa jina la Toroka ambayo ameimba Harmonize pamoja na ANJELLA humo ndani. Sasa comment bwana ni nyingi.
Comment ni nyingi. Kuna mtu hapa amekuja anaitwa Auntie Suzy amesema kwamba bwana, yani hawa viumbe bila Simba ni kama vile hawatoboi. Kuna mtu hapa anaitwa Holy Granda amesema kwamba bwana, bongo mimi sihami, yani kama tupo kwa pepo, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Udaku, yeye amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli nimefurahije. Yeye amefurahishwa sana na hii issue ambayo amefanya hapo ANJELLA kumtupia dongo Harmonize. Kuna mtu hapa anasema hatutaki. Kuna mtu hapa anaitwa Aicho anaandika kwamba bwana, ayo umesema wewe. Amekuja kuandika hivyo, yani kama vile amekanusha kwamba hili dongo alikuwa likienda au alikuelekezwa kwa Diamond Platnumz. Comment nyingine ni hii hapa, inaitwa Zainabu Galuma 30 amesema kwamba bwana, huku hatutoki, huku atoki mtu ila kunaitwa mtakuja. Oneni mmeungana huko Mwanza, matokeo mmepigwa na kitu kizito. Simba anawakilisha Gambia, mtachelewa sana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Huren Msultana amesema kwamba bwana, mtu mwenyewe nyota imebuma, labda anatafuta kwa bosi kubwa. Kuna mtu anaitwa Sheila 06 amesema kwamba bwana, sura kama magimbi bado unavaa popron halafu ngoja niishie hapo maana maneno yaliyofuata ni matusi. Hapa anaitwa Dryly amesema kwamba bwana, mwacheni, kuna palipoandikwa kuna palipoandikwa jina hapo, mbona mnakuwa hivyo? Ameuliza hivyo. Kuna mtu anaitwa Zari My Selection amesema kwamba bwana, huyu naye mnafiki mkubwa, hata kama hajui anaanza kushindana na watu waliomzidi mpaka kujisaidia. Bwana. So kuna mtu mwingine tena hapa anaitwa Makorokocho 2016 underscore amesema kwamba maana kamdomo kachini amesema kwamba maana haka kana mdomo wa chini chini haka, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Sheila 06 amerudia tena amesema kwamba huyu naye kinuka mkojo anataka kushindana na Mondi makubwa. Okay, ngoja tuishie hapo. Kuna mtu mwingine anaitwa Baraka Dickson TZ amesema kwamba bwana huyu naye yani sawa mimi namtukana Mo Dewji, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba anaitwa Anisha Dickson amesema kwamba da bwana, kwa kweli mimi sisemi chochote, naogopa kukufuru. Huyu hapa anaitwa Stewart na anasema kwamba bwana, asifananishe midumange na vitu vya ajabu ajabu, anajua utamu wa mdumange huyu, ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mwagambo Mariam amesema kwamba huyu ataka kukejeliwa bure tu na msura wake mgumu kama chapati kilalo, ameandika hivyo. So ni kwamba comment bwana zimekuwa nyingi, watu wengi sana hawajafurahishwa na kitu ambacho amekifanya ANJELLA, kwa sababu yeye ni msanii chipukizi, alafu amedondosha dongo kwa msanii mkubwa kama Diamond. Kuna watu hawajapendezwa na hilo, lakini yeye hakumtaja mtu, aliweka tu caption kwa ajili ya kupromote kazi yake ambayo imetoka leo, ambayo amemshirikisha Harmonize Konde Boy. Wewe umeelewaje? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.